Allahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad al-Amin wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi al-akramin wa anna ma'ahum ila yawmiddin wa ba'd. Babu yako amefanya jambo ambalo linaloleta fakhri. Kila mtu role model wake ni babake. Na mara nyingi watoto wanapotea kwa kufuata nyendo za baba, wakiwa mababa hawajasimama vizuri. Hakika unafurahi, lakini upande wa pili unaogopa na unatetemeka. Unaona hii sasa, hili jumba bovu, jumba ni jumba, tunasemaje? Jumba bovu lisije likaniangukia, kwa sababu hawa wanaosema wamefanya kazi, mimi nimefanya kipi? Ukigeuka ukijiuliza kwamba mimi nimefanya nini, nibebwe na sifa za baba na babu. Anasema mshairi, laysa alfata man yaqulu bikana abi, innama alfata man yaqulu ha ana dha. Kijana mshupavu anayejielewa sio yule anayesema babangu alikuwa hivi au babu yangu alikuwa vile. Kijana anatakiwa aseme mimi ni nani, sio aseme kwa maongezi, matendo yake yaonyeshe kwamba yeye ni nani. Wazee wetu sisi hawajaongea, kama anavyosema Sheikh Nuh. Mzee akisimama akiongea atasema mimi ni mwalimu wa risala, mwalimu wa safina, lakini matendo yake yanasema tofauti na kile anachokisema. Na matendo ndio mu'tabara kuliko maneno. Waingereza wanasema action speaks louder than words. Matendo yanazungumza kwa sauti kubwa kuliko maneno. Mwambie mtoto nenda kwa swali, wewe uswali. Mtoto atakwenda kweli kuswali? Si akitoka nje atakimbia upande wa pili kushoto apotee. Lakini anakuona baba unakwenda kuswali, umeambatana na yeye, mtaingia msikitini pamoja mkaswali bila kuongea maneno. Anajua muda huu mzee wangu atanichukua, muda huu ni muda kwenda kuswali, mnatoka mnakwenda kuswali. Lakini wewe huswali, alafu unamwamrisha kwa maneno yako yanakuwa hayana athari yoyote kama matendo yako hayajaonyesha kile unachokisema. Na katika masalaf salih waliopita, katika maneno waliyosema, walikuwa wanasema kwamba idha mata minna sayyidun qama sayyidun qaulun bima qala alkiramu faulu. Akiondoka sayyid kwetu, anakuja sayyid ambaye ni msemaji kama walivyokuwa wasemaji hao kiramu wa nyuma, lakini sio msemaji, faulu, na mtendaji ya yale walioyafanya wale wa nyuma. Hakika hili linatia hofu. Insha Allah, kwa dhana zenu njema, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze na sisi kufanya kama si yote basi kwa kiasi kikubwa tupite katika nyendo waliopita wazee wetu. Hapa wazungumzaji waliozungumza ni wazungumzaji mwanzo wazoefu, walimu wenye ilmu, na kihakika wao Sisi tulitakiwa tutoe salamu, wao ndo walitakiwa waongee zaidi, kwa sababu wao ni adra bihali almantiqa na ni waongeaji wazuri. Isipokuwa narudi tena kwamba heshima ya wazee inawafanya warudishe mikrofoni kwetu, lakini kwa uhakika, hali ya uhakika, zile daraja za wazee tuombeni Mungu, na kwa dhana zenu njema inshallah Mungu atujalie tuweze na sisi kupata japo cheche. Baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa na sahaba zake, wanazungumza, wanabadilishana maneno. Akatokea Arabi mmoja Bedui, akapita akamwambia, ya Rasulullah, mata saa? Watu wanazungumza masaili, wanauliza, Mtume anawapa faida. Kabla kiyama lini Mtume? Sahaba alikuwa karibu yake akamshika nguo akamteremsha. Kwa vipi, mbona? Akainuka tena, mata saa ya Rasulullah, akateremsha tena. Vuvu. Wakaona hii kero, huyu mtu vipi? Mbona atakutuharibia faida, atakutukatia hizi faida, anatuuliza kiyama kiyama. Ngoja tupate mafaida. Akainuka mara tatu tena akamuuliza Mtume, mata saa? Mtume akamwambia, wa madha a'dadta laha? Akamuuliza yule bwana, umekiandalia nini? Unauliza hiyo kiyama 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 kiyama, una hamu ya kujua ni lini kiyama. Umekiandalia nini? Umefanya amali gani kujiandaa na kiyama? Huyu Arabia akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma a'dadtu laha min kuthri salati wasiyam lakinnani uhibbu Allaha wa rasulahu. Mimi sijakiandalia hiki kiyama kwamba nimeswali sana swala za sunna, hatujaongelea faradhi, kwamba sijaongeza zaidi ya zile faradhi, nikamwinuka usiku na nikajitahidi sana, nikafunga sunna zika za kupita za kupitiliza ili nijiandae. Sina hizo. Wapo wananizidi na mimi ni wa kawaida, lakini mimi nimejiandaa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume akamwambia, almar'u ma'a man ahabba, kapumzika, wala usihofu kwamba mtu ni yupo pamoja na yule ambaye anayempenda. Kwa kama unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, huna haja ya kuwa na hofu. Kama umemweka vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huna haja ya kuwa na wasiwasi kwamba hautokuwa na yeye kesho kiyama, kesho peponi. Kwa sababu ukimpenda mtume haki ya kumpenda, utamweka kama kioo, kama alivyosema mdogo wangu, laqad kanat lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yeye ndo kielelezo chenu kikubwa. Kwa hiyo ukimfuata nyendo zake, ukimfuata nyendo hatuziwezi kufuata mwendo mguu kwa mguu, hatuwezi. Sisi ni kufuata maelekezo yake. Mwanzo tukajitahidi katika kufanya mambo wajibati ambayo ni wajibu. Haya yakawa ni lazima tukajilazimisha nayo, ili tusitoke katika, tusiingie katika sakhti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tukajipamba na mambo ambayo aliyotuambia tujipambe nayo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mfano mwema, tukitaka kuchukua mifano mingi sana. Sisi hususan katika Era hizi za sasa hivi, jaili yetu ya leo, generation ya sasa, tumepoteza kitu kikubwa sana ambacho ni kiongozi mkubwa sana katika mtu kujiongoza nafsi yake mwenyewe. Tumekosa thika na yaqini, tumeikosa kujiamini, self confidence, na yaqini, kuwa na yaqini na unayoyafanya. Leo imani zetu kihakika, kwa kubadilishana maneno na kuona hali zilivyo mitaani, tumekuwa na wasiwasi na tunachokiamini. Kiuhakika sote tunaamini la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah na nguzo tano. Pia tunaamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na maneno ya Mwenyezi Mungu yanakwambia qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun. Lakini leo mitaani utasikia jamaa huyu akishanishika nyota yangu, yule amemroga, ngoja niende kwa babu, ngoja niende kwa mtaalamu akaniangalizia haya mambo. Haya mambo yapo, na ni imani zetu nyingi zipo hivyo. Tuna hofu kubwa sana na tuna shaka na imani zetu. Kiuhakika huu ni ugonjwa mkubwa sana. Sijui ninachokisema, labda mimi nadhania tu hakipo, lakini nahisi kama imani zinakuwa zipo kwa Mungu kiasi fulani, na zingine kwamba kuna nguvu zingine ambazo zinatuharibia mambo yetu, tunatakiwa tuzitengeneze. Hii ni kukosa ilmu alladunni, ni kukosa ilmu ambayo ni ilmu alhaqiqa, kuwa na hakika na tunachokiamini, tunachokisoma. Sio hakika kuwa na uhakika na tunachokisoma. Unaweza ukasoma lakini usifahamu, na unaweza ukafahamu lakini usipate faida nacho ulichokifahamu. Unaweza ukapitishwa ukaelewa lakini ukayaacha, bado ni maandishi. Kuyageuza maandishi katika matumizi, hapa ndo kuna kazi kubwa. Yale maandishi unayosoma, kama ni kwenye kitabu, kama ni kwenye ubao, kuyageuza katika mwenendo wako wa maisha. Siri ya mafanikio ya wakubwa imepatikana hapa. Mwanzo umesoma kwa nani? Umepiga goti kwa nani? Elimu yako ina sanad? Na ulipopiga goti kwake amekusomesha nini? Na alichokusomesha umekigeuza katika matumizi, umekifanyia matumizi yake, au umekiacha kwenye kitabu? Haya maswala tunatakiwa tujiulize. Matokeo yake tuna shida kubwa ya kupungukiwa au kutoweka maadili mema, akhlaq, tabia ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizisisitiza, bali kwa nasi zingine unaona kwamba unakaribia kusema kwamba dini yote ni akhlaq. Sababu sema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, si jingine, si jingine, innama kafuta vingine, si ndio? Bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Lakini ukiangalia makarima al-akhlaq ndio dini yote. Chukua hadithi moja tusema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika. Wewe unatamani mtu akukere, unatamani mtu akudhulumu, unatamani mtu akufanyie mambo mabaya. Igeuze tu kwamba lile ambalo hautamani kufanyiwa wewe unaweza kumfanyia mtu. Ukishika hadithi moja tukaielewa ukaigeuza katika matumizi yake, ukayatumia vilivyo inavyotakikana, Umesimama sawa sawa. Jail, vijana, nitazungumza na vijana kwa sababu sisi ni wazazi. Mimi sasa hivi si kijana, ni baba kama sio babu, bali ni babu na wajukuu watano na wakubwa zangu hapa, lakini mimi si mdogo, na mababa zangu na mababu zangu hapa walipo. Nazungumza na vijana, hali ilivyo sio hapa tu, mpaka huko miji mikubwa. Inasikitisha ya vijana, hali ya akhlaq iko chini sana. Akhlaq za Kiislamu zimepungua kwa kiasi kikubwa, hali ya kwamba hata ndoa zenu zimekuwa zina utata, zimekuwa na utata mkubwa, kwa sababu kwenye kuozeshanwa kuna masharti. Hawa wameambiwa idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluqah. Sasa huyu ambaye utasema huyu nimeridhia dini yake na tabia zake, yuko wapi? Kwa mabanati tutasema khayru linutafikum man tardhauna dinahu, khayru linutafikum, anasemaje? Khayru fa innal irqa dassas. Msh anasema khayru linutafikum, takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassas. Tunatakiwa tupekuane. Leo jioni nimehudhuria maulidi ya mabanati, hakika nimefurahia kwa ile sukun na utulivu. Hakika inaashiria kwamba taalimu ya banati ni nzuri, lakini vijana mitaani ukidodosa dodosa hivi masikio, wanaambia siku hizi kuna vitu vinaitwa miraa huko mirungi, zinavuruga kabisa akhlaqi zote. Tuseme tuyataje moja kwa moja, kwa sababu tukificha hivi vitu ni vibovu, kwa sababu vinakuwa na uraibu ya kukutoa katika maadili kabisa, na sio maadili tu, yanakuvuruga kwenye uchumi wako, unatumia hela nyingi, inaharibu muda wako kufikiria mambo ambayo kesho siku ya pili hamna kitu. Leo unakuwa Bakhresa, unashindana naye kibiashara na unajenga vitu vya maajabu ajabu, unafanya teknolojia hata za kina nani hao waliovumbua magari hawaziwezi teknolojia zako. Ukiamka asubuhi hela umepoteza, usingizi umepoteza, kazi huwezi kufanya, una mahangova, mdomo umekatika katika, huwezi kula vitu, unatafuta sijui chakula vipi. Hayo ni madogo, lakini kwa walio kwenye ndoa wanalielewa, linaumiza.